Nyeri. Karibuni sana napowaletea neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuongea kuhusu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni ibada. Meza ya Bwana ni ibada. Ni kama vile unafanya ibada ya kutoa fungu la kumi. Unatoa fungu la kumi na unaelewa ya kwamba nikitoa fungu la kumi, Bible imesemaje? Mungu amesemaje kuhusu fungu la kumi? Kwa hivyo unatoa hiyo fungu la kumi ukielewa na ukijua ya kwamba nikitoa fungu la kumi itaniondolea devourers. Devourers ni adui, adui wa biashara, adui wa kazi yako, adui wa mazao yako. Kwa hivyo unatoa fungu la kumi ukijua ya kwamba ni ibada nimefanyia biashara yangu, ni ibada nimefanyia watoto wangu, ni ibada nimefanyia kanisa. Maana mimi ninapotoa fungu la kumi, mimi kama mchungaji najua ya kwamba ni ibada ya kuondoa adui wa mapepo wa kuharibu kanisa. Maana kanisa ndiyo kazi ambayo nimepewa. Kama vile wewe unatoa fungu la kumi ndio uangalie biashara yako isiharibiwe na wanyang'anyi na waizi. Unatoa fungu la kumi kuchunga shamba lako, ng'ombe zako, kondoo zako. Na mimi hutoa fungu la kumi nikijua ya kwamba the devourers of the church, I have defended them from entering into the house of the Lord. Meza ya Bwana vile vile ni ibada. Na hii ibada ya meza ya Bwana excuse me, ina kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi unaweza kufanya ukitafuta deliverance. Unaweza kutoa sacrifice ya ng'ombe, unaweza kutoa sacrifice ya pesa, unaweza toa sacrifice hata ya mwili yako, ufunge muda, hata kufunga muda wa siku nyingi ni aina ya sacrifice. Maana Bible imesema toa mwili wako uwe ibada, sacrifice. Unaweza kufanya mambo haya yote ukute ya kwamba jambo lile ulikuwa unapingana nalo halijapingika, halijapingwa, bado linakusumbua. There is also another avenue called the Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi makanisani yao, ikifika meza ya Bwana siku hiyo wanakataa kwenda kanisani, maana wanaelewa ya kwamba ukila meza ya Bwana, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 27 inasema, na kuna wengine wamekula meza ya Bwana kimakosa wakahojeka, na wengine wamekufa tayari. Sasa wengi wameopt kuwa absent wakati wa meza ya Bwana ikiweko, na hajui ya kwamba hii ibada ndio labda ya kuja kumkomboa kabisa. Wana wa Israeli walikaa katika nchi ya utumwa miaka 430. And they cried, they prayed. Bible inasema Mungu akasema machozi. Katika kitabu cha Exodus Kutoka 3 inasema Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, sasa amka na kutuma kule, uenende ukawakomboe. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamelia, walikuwa wameomba. Hata wewe umeomba sana, umelia siku nyingi, nothing is done. Walikaa 430 years. Hata wewe umekaa katika shida ile na umeombewa hata na wachungaji wengi sana. I've even seen people traveling from one place to another Seeking for deliverance. Hallelujah. Nimeona watu wanaondoka, wanabadilisha wachungaji moja, wanawabadilisha hivi, hata wengine wanabadilisha kanisa every now and then, na sio shida, mimi sionagi nikiwa makosa, wanatafuta deliverance. Wana wa Israeli, nataka nikwambie, walikaa 430 years na waliomba, walilia, lakini haikuwa imetendeka until walipokula Passover. Mwathani agocwo. Metha ya Mwathani, Holy Communion, no ĩkwehererie mathĩna ũtũraga ũthumbũranaga namo, ũtravelaga Nairobi, Nakuru, one crusade to another, one conference to another, one prophet to another. It has never been done, but I'm telling you, Holy Communion ikuja imalizie kila kitu, ikuja imalizie kila kitu. Wana wa Israeli 430 years they prayed, waliomba, walinyenyekea, walifunga and nothing happened. Lakini siku walipoambiwa na Mungu, kila mtu atoae, kila house ishukue kondoo moja kulingana na vile wanaweza kukula. Siku ya leo muiite Passover, siku ya meza, siku ya sikukuu. Haleluya! Walipofanya hivyo, Bible inasema na Mungu akawaambia, na hiyo kondoo tutasoma hapa, na hiyo kondoo mtakayochinja, ile damu msiipoteze, muiweke mahali, alafu mchukue hiyo damu mupake miimo ya milango yenu. Miimo ni frames, ni frame ya mlango, mupake kwa hizo frames za mlango hiyo damu, maana leo ndio siku, usiku wa leo itakuwa siku ya deliverance. Mwathani agocwo. Nona igongona rĩrĩ ũrĩa rĩna hinya. Na wewe kama unakaaga unasema kanisa yangu haijanikubalia nikule meza ya Bwana, wewe umefungikiwa na mambo mengi sana. Wewe umefungikiwa na mambo mengi sana, labda ndio umeomba miaka mingi and it is never done. I'm telling you, wana wa Israeli after 430 years wakala meza ya Bwana. Usiku huo deliverance took place. Mwathani agocwo. Hata leo ninaamini kwa hii meza ya Bwana, kwa hii meza ya Bwana, kama ninaendelea kukuhubiria, prepare for deliverance. Bwana asifiwe sana. Yeah, jiandae kwa deliverance. Wakati wa meza ya Bwana watu wanakulaga mkate na wanakunywa divai. Mkate unalinganishwa na mwili wa Kristo, divai ni ile damu. Haleluya! Divai ni ile damu. Unapokunywa divai ni kama umekunywa ile, umepaka damu katika miimo ya maisha yako. Bible inasema Mungu akamwambia Musa, waambie kila nyumba ya mtu wa nyumba ya Israeli asikose hii damu kwa mlango wake, maana malaika nitamtuma usiku wa leo aingie kwa kila nyumba auwe watoto wa vijana, firstborns, na hata angalia kwa nyumba ya Muisraeli au ya Egyptian, ataangalia damu. Nĩwanyita? Haha hatirĩ kana nĩwokire kanitha tene. Hapa sio ati wewe kana wewe mũhunjia kana wewe ciarĩndĩ kana wewe ni nani. Hapa inasema enda uambie watu wote wachinje kondoo na hiyo damu ipakwe kwa miimo ya milango yao. Malaika wa kifo ataangalia nyumba yenye iko na damu, ataangalia nyumba yenye iko na damu. Haleluya! Akiona nyumba iko na damu atairuka. Mwathani agocwo, ataruka hiyo nyumba. Kwa hivyo hata kama kuna Mumisri aliona hiyo damu akaichukua apake nyumba yake, angepona. Si Rahabu alichukua damu ya aina hiyo? Rahabu alikuwa malaya, lakini the spies wakati waliingia kule Jericho aliwashika akaungana na hawa, hata kama alikuwa kahaba. Kushika watu hawa ambao walikuwa spies iliponya nyumba yake. Haleluya, Mwathani agocwo. Kwa hivyo meza ya Bwana ni aina ya Passover, urukwe na mashida na upate deliverance. Twende katika Biblia, twende katika Biblia kitabu cha Cha Kutoka 12. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, jambo la kwanza, meza ya Bwana tunakulaga tukiwa katika nchi ya utumwa. Tunakulaga tukiwa na shida. Tunakulaga meza ya Bwana tukiwa wagonjwa. Tunakulaga meza ya Bwana kama tuko barren, hatuzai. Wana wa Israeli, Bible imesema Mungu akanena na Musa katika nchi ya Misri akawaambia. Sasa mimi nataka kukuuliza, kwa nini huwa unasema hutakula meza ya Bwana? Ni ũndũ ũrĩa wĩna mathĩna. Meza ya Bwana hailiwi na wale watu wako sawa. Na watu wengine wanasema hata kula meza ya Bwana kwa sababu hako sawa. Meza ya Bwana hailiwi na watu wale wako sawa hawako duniani hii. Katigoi. Pana danganywa na mtu. Mtu yule ako sawa hayuko hapa duniani hapa. Mtu ako duniani hayuko sawa, hayuko kamili. Mungu akamnenea Musa, a servant of his servant, anamnenea pale Egypt. Egypt ni nchi ya utumwa. Bible inasema mpaka walikuwa wametumiwa, wameziweka vinubi vyao, wameshuhudia. They hanged their gifts. Mtu alikuwa mwimbaji ana hang kinanda yake pale. Mtu alikuwa intercessor ana hang intercession yake pale, kwa sababu amefungwa. Mungu hapo ndipo alikuta Musa, akawaambia namna gani? Kwa hivyo sasa nataka kuuliza, umefungwa na nini? Na si umejaribu sana eh? Kuna mama mmoja aliniambia, aliambiwa atoe dhabihu ya kuinua na ya kusimamisha. Sasa nikasema kuinua na kusimamisha ni nini? Hawa walikuwa hapo, walifungwa. Imagine huyu mama ndugu dada ya Moses, Miriam, hakuwahi sikika Misri ni muibaji. Hakuwahi sikika Misri ni muibaji. Huyu mama alijulikana ni muibaji walipotoka Misri wakiwa ng'ambo ile, ndiye aliitisha darama. Kwa hivyo unaweza kuwa hapo umeolewa na bado hujafurahia mtoto, hujafurahia kuzaa, uko hapo hujafurahia kuolewa au kuoa, bado umefungwa. Miriam walikuweko, lakini nobody knew that Miriam alikuwa muibaji wa kuongoza praise and worship until walikula hii meza ya Bwana. Mwathani akumio. Unajua leo tukikula meza ya Bwana unaweza kushipuka hapa muibaji mpaka watu wawe wakiuliza na alikuwa wapi huyu? Unajua prophetess Miriam alijulikana ni prophet, ni prophetess after deliverance. Unajua baada ya meza ya Bwana unaweza kuanza kuwa prophet hapa, prophetess, mpaka watu washangae waulize na ulikuwa unafanyaga nini? It is because Mungu hutembelea watu wakiwa wamefungwa katika meza ya Bwana. Mstari wa pili, akawaambia mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Ni kũrĩ hĩndĩ ya full stop ya maũndũ. Hallelujah. Yeah. Tiga kwanjia kuacha kusema ati mimi nimezoea shida, mimi nimezoea mateso, mimi nimezoea. Hata ukisikia jambo umeambiwa Mungu atakutendea, unasema atũrĩte augaga.
Matorite manjirite uguo, wameishi wakiniambia ati Mungu atanifanyia mambo makubwa. It is now 30 years. Nimezoea. Mpaka kuna watu wamechoka na kutabiriwa. Kuna watu wamechoka na kutabiriwa. Akisikia ukitabiri anasema kama ugigo ndungi. Mimi nimezoea hii. Nimeambiwa Mungu amekuja na Mungu hakukuja. Nimeambiwa Mungu amefungua nini mpya, chapter mpya kwangu. It is now 30 years. I'm growing old. Bible inasema Mungu akawaambia, I'm doing away with the years ambazo zimekuwa ni miaka ya mateso. This will be your first month and the first year of your lives. Naigua? Si hiyo tuko na experience nyingine. Alimwambiaje Hezekia? Ni Hezekia. Hezekia aliambiwaje na Mungu? Alipolia, Mungu alipokuwa ametuma Isaia akamwambia mwende umwambie Hezekia, umwambie atakufa sasa, ajipange. Alipolilia Mungu akaangalia ukuta, akalilia Mungu akamwambia Mungu, kumbuka jambo nimefanya. Mungu alimrudishia nyuma 15 years. Na mimi huwa ninasema Ngai agĩkũririkana, Mungu akikukumbuka akurudishie 15 years nyuma saa hii. Wewe ambao ulianguka mtihani unaweza kupita. Tacokerio 15 years thaa ici we rĩu. Cokia rĩu ona warĩ mũhiku. Ulikuwa umeolewa 15 years. Haya, ulikuwa na kazi 15 years. Haya, 15 years umeharibu pesa kiasi gani? Ukipatiwa nyuma 15 years urudishiwe pesa ya 15 years. Ndũngĩakĩte nyũmba, ũtige gũtũra ũkomboraga nyũmba. Si ungekuwa umejenga nyumba yako. Akarudishiwa 15 years. Na wana wa Israeli Mungu akamwambia Musa, I will now do a new thing and I will forget the 430 years and revive you. Na tuko na ujumbe tena umesema katika kitabu cha Joeli, nitawarudishia miaka yote iliyoliwa ni nzige, si ndio? Tawarudishia miaka yote iliyoliwa na nzige. Kila kitu kiliharibiwa na wadudu nitawarudishia, na miaka iliyoharibika. Meza ya Bwana inaletengenezea mtu miaka iliyoharibika. Nimwanyita. Kama sasa ninaongea hivi, kuna lori nilikuwa ninangojea miaka mingi sana. Nimeongea mambo hii ya hiyo lori, na leo ni kila meza ya Bwana hiyo lori inakuja. Hata ilitabiriwa na mchungaji mwingine jana usiku. Hakujua tunakula meza ya Bwana leo. Mwathani agocwo. Mungu akamwambia, this mwezi huu utakuwa wa kwanza wa mwezi kwenu. Tawicio na miaka 50, ukiwa na miaka 50, ukiambiwa sasa umerudishwa nyuma, utakuwa na miaka 18 kuanzia sasa. Ithe to ukihike ukiri na 18 years. Rĩu no warĩ 50, ulikuwa na 50, ulikuwa umesema menopause imeingia, na Mungu amesema atakurudishia nyuma mpaka 18. Haleluya! Ni kusema Holy Communion will change even your position. Haya, watu sasa ninakuja kuchukua wale ambao wamesema kiorire nikio gutire gitiorire, kiu ni Gikuyu kiugaga uguo. Wanasemaga kilipotea kilipotea. That is Kikuyu type. Nimekuja kukuambia hakikupotea, kimepatikana. Hallelujah. 430 years is not a joke. Alafu Mungu anatokezea anasema nitarudisha nyuma, nitarudisha nyuma hiyo miaka. Sasa ndio siku mwezi wenyu wa kwanza, na huu ndio utakuwa mwaka wenu wa kwanza. Tarehe leo, imagine saa hii unaenda retire huko 60. Mungu amesema arudishe nyuma another 20 years. Ile ti hadi andiko. Si ndio imeandikwa sasa? Na kuna mtu anachukua retire saa hii na hana hata dururu. Hana chochote, hana nyumba. Imagine ukichukua pesa ya retire ndio unaenda kujenga nyumba nayo. Ugathie ugaka nacio ciothe igathira. Igathira, ndunekira dirisha, hujaweka dirisha, hujaweka milango, na umeenda nyumbani, umeinama.
Mungu akawaambia, huu ndio utakuwa mwaka wenu wa kuanza maisha nao. Gucokerio thutha, meza ya Bwana inakufanyaga upya tena. Mwathani akumio. Unajua Firauni alikuwa amezoea. Firauni alikuwa amejua ici ni njaguti. These are my slaves. Miaka yangu yote. They are my... Na ndio unaona Firauni aliposikia asubuhi, akasikia kwamba walienda. Israelites are no more here. Wameenda. Alichukua jeshi yake yote. Akawaambia, let us follow them. Let us pursue them. Kwa sababu alikuwa ameamua na ameelewa ndani ya maisha yake, hata damu yake ilikuwa inajua they are my slaves forever. Na mimi nakwambia leo, baada ya meza ya Bwana, you are not a slave. You are not a slave no anymore. Kwa sababu Mungu alitokezea akamwambia Musa, go before Farao. Enda mbele ya Farao nimwambie, let my people go. Hata Musa hangeweza kusimama mbele ya Farao amwambie let my people go kama hakuwa amekula meza ya Bwana. Meza ya Bwana ndio ilimpatia ujasiri. Hata ujasiri wa evangelism unatokanaga na meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Yeah. Tukila meza ya Bwana, evangelism inaamuka. Inaamuka, tunaingia hii Nyeri. Tunaingia hii Nyeri kila mahali. Mpaka Nyeri ijue kuna watu wako hapa. Sasa haijui CFF tuko hapa. Wacha tukule meza ya Bwana. Meza ya Bwana, Bible inasema waliambiwa wakule, tutaona second service. Waliambiwa wakule meza ya Bwana wakiwa wamejifunga viunoni na wasikae kwa viti, wakae kama wamekalia miguu namna hii, wakule meza ya Bwana. Maana kumaliza ukula meza ya Bwana ni kukitoa. Leo nakwambia ukitoe, ukitoe kwa urogi wa jamii yenu. Haleluya. Ukitoe katika uraguzi, ukitoe kusema ya kwamba nimejaribu kuwasha bangi nimeshindwa. Au mnafikiria kanisa hakuna watu wanavutaka bangi? Eh? Wako. Anakuja kanisani lakini ameshindwa kuwasha bangi, anasema washa. Mimi nimekutana na wengi. Niliambia mmoja ati nitamchagua, washa nitaka kuchagua hapa kwa kikundi ya wazee sababu nimeona umekaa kanisani mzuri. Akaniambia, Bishop, shida ni moja, nimejaribu kuwasha bangi nimeshindwa. Na ndirauga ni muthuri wa kanitha. Nikaelewa kuna watu wako kanisani na kuna vitu wamejaribu kuwasha, imefanya nini? Wameshindwa kuiasha. Let's live with them. Wacha tukae na hawa, kwa sababu tukikula meza ya Bwana itawakomboa. Hiyo ni siku ya kukitoa. Haleluya! Watu wamefungwa na wamekula meza ya Bwana, wamesimama mbele ya Farao, wameambia Farao, we are moving away. Farao akawaambia, hapana, msiende, endeni wazee peke yake, muashe kina mama na watoto na mbuzi zenu. Wanasimama wanamwambia, no, hatuashi wake zetu, hatuashi watoto, hata kondoo hatuashi, hata kwato za kondoo zetu hatutawasha. Tunaenda na kila kitu, na tena hatuendi tukiwa maskini. Tupatieni mali, tupatieni urithi, tupatieni malipo ya muda huo. Farao anasema hatuna pesa. Wanamwambia kwa shingo zenu mko na chains, mko na bangles kwa mikono yenu, mko na earrings na ni za gold, zitoeni mtupe, tutaenda kuziuza. Wanatoa kwa haraka. Imagine mtu amekufuka na kuambia go, unataka nini ingine? Chukua. Imagine mahali ulikuwa umeolewa, mzee wako akakufa, najua unanisikiliza, mzee wako akakufa, jamii yao, brothers na sisters na mama ya bwana yako wakakufukuza, ukaenda kuteseka na watoto wako. Sasa baada ya miaka 5 wanakutafuta kwa sababu ile shamba walikufukuza, wakienda kulima wanafukuzwa na siafu. Nĩ mũrĩ mwona andũ maingatĩtwo mũgũnda nĩ thuraku? Nĩ kũingata mũtumia ũrĩa wahikĩtio nĩ mwanake wa kũu, mahanda meka ũguo ikauma thuraku ikamaingata mpaka wanasema tutafute ile mama na watoto. Baada ya meza wa Bwana they will call you back. Mstari wa 5 wa 4, Mstari wa 3, semeni na mkutano wote, ni nyumba. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Nimwaigua meza. Wakati wa meza ya Bwana ni wakati wa kutoa gharama. Wakati wa meza ya Bwana, ukitaka ukombozi ufanyike, ni wakati wa kugharimia hata kazi ya Mungu. Waliambiwa wagharamie wenyewe huyo mwanakondoo. Hii ni kusema ya kwamba yule mtu aliona ya kwamba ndero jalie niki, kwa nini? Akakataa. Aliunganishwa na wale watu ambao hakukupatikana damu kwa milango yao, akawaambia wagharamie mwanakondoo. Kila nyumba itafute mwanakondoo. Washani niwaambie, wakati mwingine kuna peano project kwa kanisa, na unasema kabisa sina kitu, ndile kainitiate zimeitishwa wakati ni kubaya. Mungu aliambia wana wa Israeli kila house itoe kondoo. Washeni niwaulize, watu wamefungwa eh? Watu wako slaves za mtu wapi? Kondoo zitapatikana wapi? Waliambiwa utafute na njia zako. Hii baada ya kuwakomboa itagharamiwa. Na wakati mwingine ukisikia ya kwamba ni meza ya Bwana, wacha ugharamie kama David. David alisema, Arauna, hata kama umenipatia madhabahu na ng'ombe za madhabahu, sitakubali kufanya ibada isiyo na gharama. Mwathani agocwo. Sitakubali kufanya ibada isiyo na gharama, nihesabie nikulipe zote, nihesabie nikulipe zote. David akalipa, akamwambia siwezi kufanya ibada bila gharama. Mwathani agocwo. Basi akawaambia hivyo, wote wakachukua mwanakondoo wakamweka, wakatafuta mwanakondoo wakajipanga. Mstari wa 7 inasema, nao watatoa baadhi ya damu yake. Mstari wa 7, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo. Miimo ni frames za milango, miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomula. Frame ciothe ciĩkĩrwo thakame, nyũmba ĩrĩa magakorwo makĩrĩra igongona rĩrĩ, frame zote ziwekwe damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua atatuma malaika wa kuua wa kifo aangamize watoto wote wa Misri. Angalia siri iko hapa. Wakati mwingine Mungu akitaka kukomboa anafanya adui zako walie. Waita. Kuna wakati mwingine Mungu akitaka kukufurahisha, akukomboe, akupeleke katika mahali alikuwa anataka, wakati mwingine ata discipline your enemies. Meza ya Bwana wakati mwingine ina discipline your enemies. Sio wewe. It disciplines your enemies. Mungu akawaambia wana wa Israeli, nikiwatoa huko I will discipline Egyptians. Kwa hivyo weka damu kwa milango yenu.
Damu kwa milango haipatikani mahali popote ila ni kwa meza ya Bwana. Mũciĩ waku gwĩtigĩrwo, nyumba yako kuogopwa, biashara yako kuogopwa, mzee wako kuogopwa, mke wako kuogopwa, kanisa watu kuogopa, kukua na kutoa vita kwa kanisa. Wataogopa kwa sababu ya meza ya Bwana, maana meza ya Bwana will discipline enemies. Kanisani watu wakila meza ya Bwana, usiwahi toa vita, utachapwa na Mungu. Utachapwa ukionekana na watu watajua yule anachapwa ni ile vita alitoa kanisa. Usitoe vita kwa kanisa, watu wanakula meza ya Bwana kwa ukweli, utachapwa, you be disciplined. Bible inasema mstari wa 8, watakula nyama yake usiku ule ule, umeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. No igua makare utuku, watakula usiku hiyo mwanakondoo. Hii ni kusema wakati adui wako amesema amekuweza, na wanyita eh? Wakati adui zako watajua sasa tumemweza. Wakati watasema sasa tumemnyang'anya shamba, tumemnyang'anya shamba. Wakati watasema tumemfukuza kanisani, tumemfukuza. Wakati adui zako wataketi chini wakisema ya kwamba tumemmaliza, ndio inaitwa usiku, maana usiku watu hulala. Na ndio nataka niwaambie, shuka sana usiku kulala fofofo. Shaitani arutaga wĩra ũtukũ, na nikiona guo shaitani akoma, adui wakilala, amuka, fanya kazi. Haleluya! Mungu akamwambia huyu mwanakondoo atakuliwa usiku, wakati adui wamelala, wamesema wamekumaliza. Amkeni sasa mkule mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati adui wamelala sasa, mama amekuibia mzee, mama amekuibia mzee, na wanachomoka na yeye kwenda supermarket, na wakikutana na yeye njia wanatema mate, anasema ameshinda. Saa hiyo wamelala, wamepumzika. Adui anasema amekumaliza. Bible inasema wakilala mwamuke mule hule yule ile chakula mkule. Sasa mstari wa 8, watakula nyama yake usiku ule. Saa hiyo Firauni na watu wake wamelala. Haleluya! Ĩtiguoi hĩndĩ ĩrĩa thũ ciona nĩ cia gũtoria rĩ, nĩ gũkoma ikomaga. Ona wĩmenyere ndũgakome, wakoma nacio igokĩra. Twagĩrĩire gũthiaga ũũ. Na watakula pamoja na mkate usiotiwa chachu. Watu wa kila meza ya Bwana wasikule na hypocrisy. It is very bad. Kanisa ikiwa na vita haitakagi meza ya Bwana, sababu meza ya Bwana ni unafiki. And I mean, vita ni unafiki, na mtu hataki kukuona. Meza ya Bwana ikikuliwa hapo na kuna unafiki, wewe ni kama kupanda shetani kwa hiyo church. Na msile mule na mkate usiotiwa chachu. Mkate usiotiwa chachu ni kukosa hypocrisy. Mnanielewa? Meza ya Bwana inatakikana wakati hakuna unafiki kwa church. Na ndio unaona watu wakizoea kula meza ya Bwana wakati mwingi hawatakuwa na unafiki. Mkikaa sana kama hamkuli meza ya Bwana, unafiki unaingia. Kwa sababu Luka 11, no, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 27 inasema mtu ajihoji kwanza. Kama umejihoji na uko na unafiki, hutakula meza ya Bwana. Kwa hivyo wakaambiwa na wasile na wakule, wale na mkate usiotiwa chachu na wakule na boga zenye uchungu. Watu wengi wanasema hapo ndio pilipili ilitoka na managu.
Watu wanasema pilipili ilitoka hapo. Imagine mkate na hii nyama inasemekana isichomwe, isichamshwe, ichomwe. Ichomwe na ichomwe na ngozi yake. Ichomwe na ngozi yake. Hata ile vitu ya tumbo iko ndani. Na unajua mbuzi ukichoma na ngozi yake itakuwa kali. Kũrĩanĩria nyama nake na rũa rũhare. Ni kali hiyo, naona mũcuro ũcio. Wakule hiyo, alafu waongeze mboga kali. Si unaona hiyo kitu ni kali sana. Alafu mstari wa 9 wanaambiwa msiikule ikiwa bichi, mkule kama imechomwa. Lazima uone kabisa kuna maisha imechomwa maishani mwako. Haleluya. Lazima uone kuna vitu imeteketezeka kabisa. Neno la Mungu limeingia, limeteketeza vitu zingine kwa maisha yako. Unajua neno la Mungu, Bible inasema ni kama kisu, na neno la Mungu ni kama moto. Limeingia ndani yako, limeteketeza vitu zingine Mungu hataki. Kwa hivyo Bible imesema huyo mwanakondoo asiliwe akiwa amechemshwa. Gũtirĩ ũhoro wa tumbukiza hapo. Pana. Aliwaambia ichomwe na moto, na ichomwe ikiwa vile ilivyo, na miguu yake iwe hapo. Msile iwe wala kutokozwa kwa maji, bali imewekwa kwa moto, kichwa chake pamoja na miguu na nyama zake za ndani. Naona hakuna kisu hapo inatumika. Mkule hivyo. Hiyo ni kukula neno la Mungu vile lilivyo. Haleluya. Ni kulikula vile lilivyo. Kama ni kali unalikula, kama linasema hii ni dhambi na acha. Haleluya. Meza ya Bwana huliwa na watu wametii neno vile limesema. Siku moja nilihubiri kwa kanisani, nikaongea juu ya vile mzee wa kanisa anafaa kuwa asiwe mzee wa wanawake watatu na wanne na wawili. Bible imesema hivyo. Nikahufundisha wiki mbili, wiki moja. Ndio sasa turudi tuweke wakfu. Mzee aliniita akaniambia, kihunjio kĩrahunjia rĩ, hii kisomo unasomesha hapa kitafukuza watu. Nikamuuliza kwa nini? Si watu wengi wako namna hiyo? Na sio wengi, ni yeye. Sasa hataki kukula kabuzi kakiwa kakali. Bwana asifiwe sana. Anataka itengenezwe ikuliwe na soda. Mungu akasema no, ikuliwe hivyo na iongezwe mboga kali. Watu husema hapo ndio pilipili ilianza. Ino muraigua. Mstari wa 10. Wala msisaze, kusaza ni kubakisha. Msisaze kitu chochote katika hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamula hivi, mtakuwa mumefungwa viunoni mwenu, mumevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Nĩ mwaigua? Meohe mĩcibi njohero, makorwo na matimũ na indo cia mbara moko-inĩ, mekĩre iratũ, macoke matigaikarĩre gĩtĩ na marĩe na ihenya na wakule haraka. Hii ni kusema meza ya Bwana inaliwa na watu prepared to go for war. Watu wamejiandaa kwenda katika kazi ya Mungu. Meza ya Bwana ni ya kutayarisha watu. It is an on your marks. Set, then you go. Hii inasemekana meza ya Bwana haikuliwa kukiwa na viti, lakini leo kuko na viti. Merirwo maikarĩre magũrũ na marĩe narua, wakule kwa haraka. Ukipaka tu mate, ukule haraka, alafu kuwe na vitu vyote, umebeba vitu yote kwa mikono yako, umejifunga kiunoni mwako. Ni kusema ya kwamba kuanzia sasa uwe mtu wa ukweli. Kujifunga kiunoni ni ukweli. Tiga maheni kanitha-inĩ, wacha uongo. Mnapanga harusi na kijana na humwambii nyumbani kuna watoto watatu ulizaa zamani.
Mnafanya harusi na kijana hajui uko na watoto tatu nyumbani. Alafu kuna kuwa na come together, mnaenda nyumbani, kihebiri kubwa inakimbilia mama. Mam. Mzee anakuuliza nani huyu anakuita mama? Haka ni kama my sister. Kalikuwa gakurio gakijitaga mam, tiga ũgũrũki wa maeni we. Bible imesema na mkikula muwe mmejifunga viuno. Mchipi, maana ya mchipi ni ukweli. Ukiota mchipi wako unakatika, unaenda kidogo unakatika, nguo ya ndani inaanza kuteremka, ujue uko na shida ya uongo. Jacob, ukiona mchipi wako unakatika katika kwa ndoto, angalia umedanganya mpaka wapi. Na tena ujue mchipi ndio unafungagwa vitu vyote, silaha. Silaha yote inafungagwa kwa mchipi. Ile muda wa mchipi huo unaingiza panga hapa, unaingiza. Ukiwa hauna ukweli hauwezi kuweka vitu vya Mungu katika maisha yako. Uongo ndio adui wa silaha. Ephesians chapter 6 verse 10 inasema hivyo. Wajifunge viunoni, wajitayarishe, kwa sababu hii meza ya Bwana watakapokula ni kuamuka tu, wataamuka. Maana mstari wa 12, hapa ndio story kubwa iko. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Unasikia? Hiyo kazi yote wanafanyishwa kukula meza ya Bwana, maana Mungu atapitia huku Misri na ataua firstborns wote wa wanadamu na wa wanyama. Firstborn wa ng'ombe, firstborn wa mbwa, firstborn wa farasi, firstborn wa watu. Akawaambia usiku huo, it is a night of killing firstborns. Lakini ile nyumba iko na mlango, ile nyumba mlango yake iko na damu, nitakuwa nimearifu malaika asiingie kwa hiyo nyumba, maana hiyo nyumba ni ya Israelites. Holy Communion ni siku ya kuterrorize your enemies. Are we together now? Yeah. Hakuna haja ya kwenda kuambia adui zako utaniona wewe. Meza ya Bwana tuna unyamaze. They will be terrorized by God. Usiku mzima. Utuku mzima. Watakuwa terrorized kwa biashara zao, kwa kila kitu yao itaharibiwa. Bible inasema kuleni, ni siku ya kuangamiza Misri firstborns. Na ile damu, mstari wa 13, ile damu sasa ya meza ya Bwana. Kale kama mwana kondoo ni mkate. Kale kama mwana kondoo waliambiwa wakule ni mkate. Na hii damu nayo, hii damu ni divai. Mstari wa 13 nasema na ile damu, ile divai. Na ile damu ĩthakame ĩrĩa mathĩnjire katigwo, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nĩmwaigua? Ile damu ni ishara. Malaika waone mahali damu iko wajue hapo ndipo kuna Muisraeli. Muisraeli. Sasa wewe shetani anaangamizaga wewe sababu hakuna sign. There is no sign. Imagine ukulagi meza ya Bwana na unakimbia kusema I want to give a sacrifice ili nikate cord, nikate relationship yangu. Nataka kutoa hii nivuje madhabahu. Unavuja madhabahu lakini hakuna damu. Hakuna damu kwa mlango. Lakini unavuja madhabahu bali damu haiko. Jambo la kwanza ni damu iwe. Ni mwanyita. Damu iwe, sasa uvuje madhabahu. Na unajua damu ikiwa inavuja hiyo madhabahu yao yote. Leo naamini tukila hii meza ya Bwana madhabahu mengi yatavujika. Yaani Madhabahu ya Farao ivujike leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes. Pana kuja kula meza ya Bwana hapa kawaida. Leo ni kuvunja madhabahu ya Misri. Akawaambia hiyo damu ni ya kuonyesha malaika nyumba mahali mumelala. Sio mumelala, mahali muko. Aruke hiyo nyumba, ingie hiyo nyumba ingine haina. Auwe mtu hapo. Aingie ingine, auwe. Aliua mpaka akaua mtoto wa Farao. Firstborn wa Farao alikufa siku hiyo. Washani niwaulize, ng'ombe firstborns wamekufa. Majirani wako wa Misri wale wanakuterrorize, firstborn wao wamekufa. Firstborn wa polisi wa Misri wamekufa. Firstborn wa DCI wa Misri wamekufa. Firstborn wa president wa Farao amekufa. Unataka uniambie ukishomoka uende, nani atakuuliza? Ona ũngĩthiĩ na ngari ĩtarĩ na insurance ndũngĩona wa gũkwarĩria. Gũtakĩrĩ mũthigari barabara. Kila mtu ameenda maombolezi kwake. Watu wa Misri walienda maombolezi wote, ikapatikana nafasi ya kuondoka sasa. God will terrorize your enemies. Wachana na huyo boss anakuigiza kwa majaribu ati okorwo ndũgwĩka ũũ no gũkũbuta, nitakupiga transfer nikupeleke Transmara, hata Transmara ni Kenya. After Holy Communion, I'm telling you, watakupisha upite. Nitwanyitana? Yes, they will give way for you to pass. Wakati wana wa Israeli walikula meza ya Bwana, usiku huo firstborns wote wakakufa wa Misri, they gave way, wakapeana njia mpaka prison ikafunguka, wanalia, wana wa Israeli wakatoka. That is what we call total deliverance. Toka, amuka. Nitwanyitana? Tumeshikana sasa. Usiku huo kilio kilijaa Misri, ndio wana wa Israeli walipata nafasi ya kuondoka. Nataka nikwambie, deliverance most of the times does not take part. If your enemies are still strong. Nitwanyita naye? Yes, if your enemies are still strong and clapping their hearts, sometimes deliverance will take long time. But when your enemies are terrorized by God, they will open up, they will give way, watakupisha upite. Wakati wanalia, wana wa Israeli wakapiga parapanda, popo, amkeni tuende. Wote wakatoka. Bible inasema 600,000 men. Wale walihesabika wanaume, mtu mzima, mtu anaweza chukua bunduki, walikuwa zaidi ya 600,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Barabara ya kwenda Canaan, all of them. Uzuri wa meza ya Bwana haikoboi mtu mmoja, it delivers the whole family. It delivers the whole family. Hallelujah. Pause. It delivers the whole family. The Holy Communion will deliver the whole family. Kwa hivyo nimesema meza ya Bwana inaweza na inafanyanga, inakomboaga the whole family. It is not part of the family. Unaweza kula meza ya Bwana uambukize familia nzima deliverance. Na leo tunaambukiza the whole family total deliverance in Jesus name. Taka niombe na wewe, maana umenisikiliza vizuri. Umenisikiliza na unajua kabisa uko katika kifungo Cha miaka mingi sana, na leo nimekuelezea njia rahisi ya kukombolewa ni kuterrorize your enemies, and it is only by the Holy Communion. I want to pray for you in Jesus name. Na kama hujakula meza ya Bwana, tafuta mchungaji wako mwambie Bishop Coulson alisema meza ya Bwana inakomboa familia mzima, na ni katika kitabu cha Exodus 12 kuanzia mstari wa kwanza kwenda mstari wa 14. Nataka niombe na wewe. Baba, kwa jina la Yesu, naombea wasikizaji wangu, kanisa lako Bwana, wamenisikia na wamejua siri mpya ya meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana vile ilikomboa wana wa Israeli mpaka Miriam akajielewa yeye ni prophetess, akajielewa yeye ni mwimbaji. Hivyo ndivyo watu wako wamefungwa bila kujua vile wanaweza kufanya ili vipawa vyao vifanye kazi. Nimewaombea, wamenisikiza, wakubali hili neno likomboe familia mzima. Nimeomba kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Karibu kwa kanisa la CFF Nyeri Town kila siku kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Tuko Whispers Park, Old Municipal Hall, in Jesus name. Amen.